Basi wasikilizaji wapendwa, tunapoendelea kusikiza nyimbo za kanisa la Elohimu, kuna majina ambayo tunayataja kama vile Yashua Masihi na Elohimu. Maana ya majina haya ni kama yafuatavyo. Yashua Masihi ni jina la mwana wa aliyeumba mbingu na nchi. Elohimu ni muumba wa vyote. Majina haya ni ya Kiyahudi ambayo mataifa hawayajui. Na je, kuna tofauti gani kati ya Wayahudi na mataifa? Kitabu cha Efeso 2 mstari wa 11 hadi 12 inasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa wanaotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Masihi, mumefarakana na jamii ya Waisraeli, wageni wasiokuwa na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Elohim duniani. Na je, wajua ya kuwa makanisa ni mawili hapa duniani? Kanisa la Elohimu binti Zayuni, kanisa la Shetani binti Babeli. Mtu aweza kuuliza, kanisa la Elohim ni lipi? Soma katika kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayekosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yangu imewakusanya. Kanisa la Elohimu ambalo ni binti Zayuni inapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 43. Basi usikie huko mbinguni makao yako, ukatende kwa kadri yote atakayekuomba mgeni huyu, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, na wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Zakaria 2 mstari wake ni wa 7. Haya, e Zayuni, jiponye wewe ukao pamoja na binti Babeli. Je, Elohimu atamponya? Zakaria 2 mstari wa 10. Imba ufurahi, e binti Zayuni, maana tazama ninakuja, nami nitakaa kati yako, asema Bwana. Kanisa la Elohimu limetajwa mara 12 katika Agano Jipya. Kwa mfano, Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28. Jitunzeni nafsi zenyu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Elohimu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Wagalatia 1 mstari wake ni 13. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililiudhi kanisa la Elohim kupita kiasi. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 15. Lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Elohimu iliyo kanisa la Elohimu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Binti Babeli na tabia zake anapatikana katika Ufunuo 17 mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 5. Akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitanza saba, akanena nami akasema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa washerati wake. Mstari wa 5. Na katika kipanji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa rasili, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Binti Babeli, mafundisho yake ni uongo na njia yake ni pana. Kwa hivyo, msikilizaji, ni jukumu lako kuchunguza na kutafakari maandiko matakatifu ili ufahamu mapenzi ya muumba wetu, kisha uamini na kupatizwa upate kibali cha uzima wa milele. Amina.